Kwa majina naitwa Charles Nyange, ni mkuu wa kitengo cha ushirikishwaji wa wazawa na uhusiaji wa wadau au Head of Local Content Stakeholders Engagement PURA. PURA ni taasisi mpya kwa maana kwamba imeanzishwa chini ya sheria ya petroli mwaka 2015. Jukumu kubwa la PURA ikiwa ni kusimamia shughuli zote za mkondo wa juu wa petroli. Mkondo wa juu wa petroli tunakuwa tunamaanisha ni utafutaji, uendelezaji na uzalishaji wa mafuta au gesi. Mojawapo ya jukumu kubwa ambalo PURA ilipewa kisheria ni kusimamia au kupromoti ushiriki wa wazawa katika shughuli za mkondo wa juu. Local content, promotion of local content in the upstream operations. Historia inaonyesha kabla ya kuanzishwaji wa PURA, ushiriki wa wazawa katika shughuli za mkondo wa juu ulikuwa si mkubwa sana. Moja ni kutokana aidha na uelewa, na pengine watu wengi walikuwa wanakosa hizo nafasi kutokana na kukosa sifa zile za kushiriki. Mfano kama ni kampuni ya kibiashara, wengine walikuwa wanakuta hawana zile sifa. Mfano kuandaa labda mahesabu, akiambiwa apeleke mahesabu yake hana, tax clearance hawana. Kwa hiyo unakuta wengi wanainguliwa katika hatua za awali. Na nyingine kama kwenye ajira, watu walikuwa hawajui kwamba labda kwa mfano kazi za vibarua ulikuwa unakuta yanafanya makampuni, I mean watu wa nje. Hata kwenye ufagizi, mapishi, unakuta ni watu wanatolewa nchi za nje. Lakini kufuatia kuanzishwa kwa PURA na wizara ikaanzisha kanuni, regulations, Petroleum Local Content regulations za mwaka 2017 ambazo PURA ndio inasimamia utekelezaji wake. Tumeweza kuongeza ushiriki wa wazawa kwa kiasi kikubwa kwa shughuli ambazo zimefanyika hivi karibuni. Ushiriki wa wazawa umekuwa ni zaidi ya 70%. Mfano vibarua, kazi zote za vibarua ambazo hazihitaji ujuzi unakuta wote ni Watanzania. Kwa hiyo unakuta watu wa nje ni wale tu technical kwenye yale maeneo ambayo hatuna ujuzi, lakini pamoja na hivyo unakuta kuna watu wetu wanakuwa wanafanya nao kazi katika sehemu, inakuwa ni sehemu ya knowledge transfer. Tuko hapa katika viwanja vya Bunge, kikubwa ni ku create awareness ya shughuli zinazofanywa na taasisi zilizoko chini ya wizara ikiwepo PURA kwa waheshimiwa wabunge. Mojawapo ya vitu vikubwa ambavyo tumeelezea wabunge ni mipango ambayo tunayo kwenye bajeti ya shughuli zetu za mwakani, lakini kikubwa zaidi tumeweza kushare nao nini tunakifanya kwenye local content. Kwa mfano tumewaelezea, tumeanzisha database kanzi data inaitwa CQS ambayo ni online platform ambayo tunasajili makampuni yote na watu binafsi ambao wanatamani au wanataka kushiriki kwenye shughuli za mkondo wa juu. Kwa katika ile process huwa tunafanya kama pre-qualification, tunahitaji zile preliminary documents, legal document kama nilivyoelezea. Tunahitaji financial statement, license yake, tax clearance na document mbalimbali. Kwa kufanya vile tunakuwa tumewajengea uwezo, kama mtu alikuwa andaa hivyo vitu anaviandaa kusudi inavyotokea nafasi au tenda asikose kwa sababu ya kukosa hivyo vitu. Na kingine ile uwepo hiyo platform, ina maana haya makampuni yatakuwa na piki humo moja kwa moja, anahitaji kama ni mpishi, ni catering company, ataingia moja kwa moja kule, anaangalia ni yupi catering wa level ipi anamhitaji. Anahitaji construction au civil engineer, contractor na yote, ataingia kule, itakuwa tumemrahisishia. Na pia kwenye sheria za local content regulations imewekwa kwamba lazima watumie bidhaa na huduma za ndani. Inapotokea kwamba hizo huduma zipo, PURA inampa kibali cha kuweza kununua hizo huduma au bidhaa kutoka nje ya nchi, lakini kwa masharti kwamba lazima waingie na joint venture na locals kwenye maeneo hayo. Kama ni engineering company inabidi aingie atoe 25% ya hizo kazi aliyopewa kwa local, ambaye ni kama ni sehemu ya kumjengea uwezo. Kwa hiyo kwa kuanzisha hii platform tunakuwa tumewarahisishia haya makampuni ya nje au wafanyabiashara, akijua kwamba akiingia hapo atatafuta mtu ambaye anafiti criteria anazozitaka.